Bwana, umefika wakati mzuri.
Ah, mimi niko vizuri.
Bwana, karibu tule.
Hata hivyo nina dawa, yaani nimeambiwa baada ya masaa 8 nikisha kunywa zile dawa, baada ya masaa 8 ndio nile chakula. Kwa hiyo endelea tu ndugu yangu, sijali. Mimi niko sawa.
Huu ni wakati wa kula lakini.
Hamna bana.
Eh?
Wewe usijali, wewe endelea.
Haya. Huu ndo muda wa kula hapa tu. Kila saizi tena kula tena hapa.
Sahihi. Ah, mimi ningekula ila sasa naona kama tumbo limejaa.
Bwana, karibu.
God have mercy upon us.
Ah, wewe endelea. Hapa mimi labda nielekeze tu choo kiko wapi. Niende tu chooni mara moja.
Ah, basi hamna neno. Pita hapo. Pita hapo utaona mlango hapo.
Ah, hapo nyuma.
Eh.
Sasa wewe endelea kaka.
Haya.
Mume wangu, karibu baba.
Ah. Ah, asante.
Haya.
Kwa nini Mungu unanipatia punishment?
The blood of Jesus.
I'm very stupid and very foolish.
Hapo mkubwa, hapo naona kama minyoo imeshaanza kuchachamaa. Yaani naona kabisa minyoo ishaanza kuchachamaa.
God have mercy upon us.
Ah, hapa minyoo hii itaniua.
Nisikilize.
God have mercy upon us.
Umetoka wapi?
Nitoka chooni.
Umenawa?
Hamna, sijanawa. Sikulishi, nakula mwenyewe.
Sawa. Hii ni kwa ajili ya afya yako pia, sio kwangu tu, hata kwako. Weka maji ya kuna, weka tabia, weka desturi ya kuwa unanawa unapotoka chooni na unanawa kabla ya kula. Yote mawili ya. Kama umeshindwa kuweka vitu vya kisasa vile kama vidude madude meupe yale ya kunawia, weka hata kidumchirizi kile, unakata dumu ukikanyaga hivi, dumu linachuruzisha maji, unanawa na sabuni yako.
Sawa, hapo mimi tungeendelea basi kula.
Ndo nakuuliza, umenielewa?
God have mercy upon
Mimi hapo nimekuelewa.
Ndo nasikiliza sasa kwanza, ndo nakupa utaratibu huo. Inatakiwa unawe kabla ya kufanya nini?
Ya kunawa mikono.
Ah, sasa hujaelewa, unaelewa huko.
Ndio nasema mimi hapa nishakupata. Tuendelee.
Inatakiwa ufanye nini?
Ni kinawa nitoke chooni.
Ah, ngoja nikuulize, inatakiwa hapa saa hizi inatakiwa unawe au ule?
Hapa mimi nataka ni ile kwa sasa hivi.
Sasa huwezi kula bila kunawa. Weka. Ah, nawa. Nawa.
Issue ya kunawa tu, si unanawa tu chapo.
Ah, si umemaliza kunawa? Ah, nenda kale sasa.
Ah, bana.
Okay, kwa hiyo hapa si ndo nani?
Hapa ndio Elon Shop.
Sawa. Basi nimekuja kabisa hapa na kitambulisho ili muweze kunikopesha kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa hamna shida. Nipe, naona hata hii itakuwa sawa.
Naomba kitambulisho.
Dada, samahani kwanza. Samahani kwa kuingilia kwenye mazungumzo yenu. Sijafikia wakati wangu, lakini naomba niongelee linaloendelea sasa hivi. Hii simu mnamuuzia au mnamkopesha?
Ndio. Anakopa.
Yaani hela kidogo
Anakopa.
Eh.
nitamalizia. Nataka nitoe hela kidogo. Hii nyingine ndo nitamalizia hapa.
Na unataka kukopa?
Ngoja kwanza. No, mi ngoja. Sikia, nisikilize kwanza.
Hiyo nyingine basi nitaleta nitamalizia.
Ngoja kwanza kwanza. Samahani. Ofisi sio yangu, duka sio langu, lakini mimi ni msamaria mwema. Naomba niulize. Hii simu anakopa, ananunua?
Anakopa, anaanza na kianzio kidogo na kitambulisho.
Kabla ya kukopesha watu dada, mwe mnajua historia yao, historical background yao ndio mnawakopesha. Hivi mnaruhusiwa kukopesha hata wezi au?
Dada, samahani, shika hii hapa.
Nisikilize mimi dada, utanishukuru baadaye.
Oa wewe, oa, vipi mwanangu?
Nini?
Vipi?
Vipi ni?
Mbona unaanza kuingilia mitikasi? Kwani wewe inakuhusu nini hapa?
Mnakopesha na wezi dada?
Ona hapa si ndio Elon Shop?
Ndio hapo.
Kinyerezi hapa.
Ndio.
Si mnakopesha simu na kuuza pia.
Tunakopesha ndio.
Ila kukopesha, mtu akitaka kukopa si anakopa akiwa na kitambulisho. Sasa kitambulisho hicho hapo, si hela hii hapa.
Dada, kina ngoja, hiki kitambulisho kinamtambulisha mwizi, sio kitambulisho kama kina
Kaka subiri.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Msamaria mwema.
Wewe anakuhusu wewe, duka lako hili.
Sio langu mimi msamaria mwema.
Au hapa siku hizi hapa nani amkopeshi simu hapa?
Tunakopesha.
Sasa mbona mnaanza tena kuwa hivi?
Dada, hii simu si umekopesha?
Shika.
Eh,
Ngoja ngoja. Sikia.
Wewe unaingilia wewe kama nani hapa?
hela zinaanguka.
Msamaria mwema. Dada nisikize mimi, ngoja, hebu nisikize mimi dadangu, sawa?
Wewe mdada.
Wewe ni kabila gani?
Dada.
Tulia basi.
Ona hii hapa.
Kwani na shida gani?
Oh, mbona nachukua simu?
Naondoka sawa dada.
Eh, ameshakopa.
Mimi najua, mimi ndo najua dada, nisikize.
Naondoka. Oh brother, niachie basi mwanangu.
Shika simu yako kwanza. Shika.
Niachie basi brother.
Ngoja mama. Unajua msemo ule si ni nini ah?
Eh, naujua.
Nani mwizi kati ya huyu na Steve? Kuwa mkweli, nani mwizi? Una
Wewe dada, hivyo unauza simu au una nani nini?
Bila mimi nauza simu, nimesema ili.
kwa imeenda.
Kwani ni mwizi?
Dula. Mjomba, usiondoke, ngoja. Usiondoke, ngoja, ngoja. Tu nani? Dula, utakanyaga kichwa, amka bana na wewe vitu gani vidogo unazimia na wewe.
Oa. Oa, we jamaa, vipi?
Njoo kaka, njoo mara.
Hebu toka basi mimi nipite ndugu yangu.
Samahani, njoo tu mara moja. Njoo mara moja.
Unasikia, unajua vitu vingine ni utoto mnafanya.
Huyu amezimia sasa.
Kazimia kisa nini? Aje zimie kwenye makone, zimie kule. Aje zimie kwenye parking. Kafanyeje hivyo?
Yaani huyu amemtumia nauli mwanamke yupo Kigoma, anaitwa Naomi, ana kazi ya kuongeaga naye kwenye simu. Sasa amekitumia nauli, amemuuliza kakiuliza umefika wapi, kimemtumia hiki kinyimbo.
Ai mama siji, siji.
Alafu hilo sasa, hilo sio nani.
Na alikuwa ashamtumia hela.
Amemtumia hela. Sasa kitu chenyewe anazimia ni kwenye vitu vya ajabu. Nani Dula?
Hebu sogea, sogea. Amezimia.
Amezimia Yaani toka
Ameshindikana kuamka. Hebu tulia, niachie mimi, ngoja mimi. Sasa ameshindikana kuamka.
haamki.
Tulia.
Dula, na wewe usizimie kwa vitu na wewe vya ajabu ajabu, na wewe amka bana.
Huyu kala hela anajifanya amezimia. Huyu kuna hela amekula huyu. We mzigo ulioagizwa uko wapi?
Naomi. Naomi nakupa hela uji.
Nani Naomi?
Sio na huyu hayuko sawa.
Huyu jamaa ametoka gani? Hebu nisikize. Anajifanyisha huyu hayuko sawa vipi?
Wewe mimi siji. Naomi. Naomi uji.
Nisikize vizuri. Hii ni aibu kwa kampuni kubwa kama Magic Builders International.
Amezimia kweli.
Amezimia wapi ajifanyisha? Sisi tunasambaza nchi nzima na nje ya nchi. Sijui unanielewa? Tunasambaza white skim wall ambazo kazi yake ni kuskimu kwenye ukuta kabla ya kupaka rangi yako ili kulinda bakteria wasije kashambulia ukuta wako. Sio unanielewa? Tuna Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake unaitia kwenye nyumba kabla ya kutia bati yako pale kwenye dari unaweka Magic Gypsum Board ambayo faida yake ni kuprotect moto endapo nyumba yako itawaka moto masaa 6 nyumba ishiki moto. Hasa kama nyumba inaweza kutushika moto masaa 6, hii mbwa inataka kutudhalilisha, kuharibu brand ambayo tumetengeneza kwa muda mrefu.
Ipo Naomi.
Nani Naomi wewe? Brand
Naomi uji.
eti Naomi imetengenezwa kwa muda mrefu. Nini? Ashancha.
Bland imetengenezwa kwa muda mrefu.
Ganya. Brand imetengenezwa kwa muda mrefu. Anakuja kujaribu Naomi. Sema Magic Gypsum Board.
Naomi Gypsum Board.
The blood of Jesus.
Jesus!
Wewe. Madirisha unaenda.
God have mercy upon us.
Wewe mtu macho ni toka, toka.
Asma. Asma sikia. Huyu ni trainer.
Madirisha unakuja, yani jamani wewe baba, mbona unapenda kunidharau hivyo lakini basi niongea hata huruma badilisha.
Huyu ni trainer, ni trainer.
Hivi
Asma. Huyu ni trainer.
nitakupa, unakimbia hapo, ulitumwa uje hapa.
Asma, nisikilize, nisikilize.
Mimi kaniambia nataka kupungua kitambi eti hutaki watu niwe.
Wewe si ulisema hutaki kitambi? Kwa sasa nikaa nimeenda gym. Sasa trainer huyu hapa ndo akaniambia nitakuwa nakuja nyumbani tu tunafanyaje? Tunafanya mazoezi. Akaniambia mazoezi ya kuwa yaani nikikaa chini niwe namnyanyua mtu hivi. Umeona?
Hivi Madirisha unafanya mimi mtoto? Madirisha mimi ni mjinga?
Hapana.
Unapenda kunidharau hivyo kabisa, unaniletea mwanamke eti tunafanyisha mazoezi ya kupungua. Hapo umebeba nini hapa? Yaani ndio shafanya mazoezi. Mimi hapa unioni mwili au uko nibeba mimi hapo ukapungua hicho kitambi chako na kubeba Ambaye hata nyama.
Ningeweza kukubeba.
Mimi sitamua mimi huyo.
Najua.
Dada, naomba nyamaza, nitakupasua wewe, usiniletee urefu wako ka.
Sikiliza. Sikiliza. Asma.
Hebu niletee na wewe pumbavu.
Yaani mimi nilikuwa nataka nikubebe wewe kweli. Hata mimi nilimwambia kwamba sinaweza kumbeba mke wangu.
Ndio.
Akani sasa wewe ukawa haupo, ukawa uko mbali, ndio ikabidi tu nimwambie nikamruhusu akatoka.
Ndio umekosa hata vitatu na vipi wakina Mariamu wako wapi?
Ah, sasa wale sasa trainer anamsikiliza mama nasikiliza maelekezo ya trainer.
Anajua nini? Dada, nimekwambia usiniletee mdomo, nitakupiga huko kwa ngafu naletea wewe.
Kumekucha, kumekucha.
Nisikilize nielewe, sawa.
Nadisha mimi nitaenda jela.
Ah, mimi nishawahi kukusaliti. Asma, mimi sikupendi. Asma, wewe mimi nishawahi kukusaliti.
Umeniambiaje kwanza? Ni nani? Ni nani huyo?
Huyu trainer, yaani trainer mtu wa gym anayetaka mimi kitambi kitoke.
Na najiamini kwa itakuwa kweli train.
Umeona? Trainer, si umeona hata mwili wake, si umeona njoo kuone mwili. Njoo.
Kuwa na amani wewe train, usijifiche.
Si umeona? Si umeona hata kamwili kake, si umeona kalivyo? Si umeona kadogo dogo. Si umeona? Ni trainer kweli.
Sasa na ungekuwa unatafuta hata watu wanene wanene, sasa trainer wako mwenyewe kafanya mazoezi hadi kapungua. Si bora utafuta hata mimi kidogo kitambi kinapungua siku mbili. Sasa huko unajificha nini, naona unaogopa nini kama ni trainer?
Eti mimi
Mbona wasiwasi?
wewe umekuja kiukali Asma.
Na sio kukaa lazima niulize. Ndio unambinya hivyo afu inapungua.
Umeona?
Ah, sawa.
Kwa sababu usema unataka six pack. Basi mimi nashauri kitu kimoja sana. Tutaendelea mazoezi asubuhi kwa sababu ushaniambia
Asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni au utakuwa mimi naondoka. Ah, trainer. Wewe ni trainer gani wewe kakonda?
kamekonda sana. Mazoezi.
Utafuta hata matrainer kuna wanene wanene.
Ah, kamepungua kwa sababu ya mazoezi. Au tu basi au tupige mimi na wewe.
Hamna bana.
Kwa sababu alikuwa ashanifundisha.
Bora hata hivi. Kaa hivi. Mwenyewe mwili tunaona niko portable. Sasa kuchukuaje kale kananili kemba.
Ulikuwa mbali tu.